Kujiepusha na udanganyifu unaofanywa na watu wachache wenye lengo la kujinufaisha binafsi na kurudisha nyuma maendeleo ya taifa letu. Kampeni hii ya Sitapeliki ina lengo la kutoa elimu kwa jamii pamoja na kuchukua hatua mahususi katika kushughulikia masuala ya utapeli na ulaghai mtandaoni. Ninukuu jumbe chache ambazo zitasambazwa kwa watumiaji wote wa huduma ya mawasiliano. Kwanza, jumbe itakayosambazwa katika kuhamasisha wananchi inasema: linda taarifa zako kwa kutumia nywila thabiti na tofauti kwa kila akaunti zenye mchanganyiko wa maneno, namba, alama, herufi kubwa na ndogo. Linda taarifa zako kwa kutumia nywila thabiti na tofauti kwa kila akaunti yenye mchanganyiko wa maneno, namba, alama na herufi kubwa na ndogo. Jumbe nyingine inasema: usifuate maelekezo na kutoa nywila, yani neno la siri au namba yako ya uthibitisho kwa kifupi OTP kwa mtu yoyote. Usifuate maelekezo na kutoa nywila ya neno la siri au namba yako ya uthibitisho yani OTP kwa mtu yoyote. Jumbe nyingine inasema: linda taarifa zako kwa kuepuka kubofya viunganishi yani links usivyovifahamu. Linda taarifa zako kwa kuepuka kubofya viunganishi links usivyovifahamu. Jumbe ya nne inasema: tunahimiza kuhakiki namba zako za simu kupitia namba ya *106#. Bofya *106#, kisha chagua kuona namba zilizosajiliwa na kitambulisho chako cha NIDA. Iwapo utakuta namba usizozifahamu, tafadhali fika kwenye duka la mtoa huduma wako ili waifute. Jumbe mwingine unasema: tunakumbushwa kuwa mtoa huduma wako wa huduma za mawasiliano ya simu atawasiliana na wateja wake kupitia namba 100 pekee. 100 kwa maana ya 100 ndiyo namba pekee ambayo mtoa huduma wa mawasiliano ya simu anawasiliana kupitia kwa wateja. Kama sio namba 100, usitoe ushirikiano, ama kwa lugha ya mjini unasema ipotezee. Jumbe wa mwisho unasema: usiruhusu utapeli, ulaghai wa simu au ujumbe mfupi SMS unaofanyika kimtandao. Ripoti utapeli ama ulaghai kwenye namba 15040, 15040, na hakikisha unafuata maelekezo kwa ukamilifu kutoka kwa mtoa huduma wako kukamilisha uwasilishaji wa tukio husika. Ndugu washiriki wa kikao hiki, imegundulika kwa namna yoyote kwamba bado Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania kwa maana TCRA na taasisi za serikali zinalinda na kuhakikisha usalama wa mtandao na hatuna kesi yoyote ya mtu ambaye amehakiwa. Kuingiliwa sio Kiswahili kizuri. Amedukuliwa. Hatuna kesi yoyote ya mtu ambaye amedukuliwa kwenye mtandao bila kutoa ushirikiano. Ndio maana jumbe hizi sita zinalenga kumtaka mtumiaji kuwa makini na kuongeza umakini. Anapopata ujumbe umeshinda bahati nasibu kadha, ingiza namba yako ya siri ama ingia kwenye linki hii. Anapoingia ndio mwanzo wa utapeli. Kwa jumbe hizi sita kama zitasambazwa vizuri, zitasaidia kwa kiasi kikubwa kuweza kulinda usalama wa mtandao ambao watumiaji wamekuwa wakiingia gharama kubwa kulaghaiwa na kutapeliwa fedha nyingi kwa kushiriki kwa simu wanazopigiwa. Watu wengi wanapigiwa simu wakati tunakunywa chai, mkurugenzi mkuu wa Vodacom ananiambia siku ya Jumamosi akiwa Moshi alipigiwa simu na mtu akimwambia napiga simu kutoka Vodacom. Kaambia mimi mwenyewe ndo mkurugenzi wa Vodacom, lakini namba inayopiga sio 100.
Kwa lazima Watanzania wafahamu kwamba watoa huduma wote Vodacom, Yas, Airtel, Halotel, TTCL, watoa huduma wote mawasiliano yao wao na wateja wao yanafanyika kupitia namba 100 pekee. Kwa ukipata simu yoyote yenye namba yoyote ambayo haitokani na namba 100, ni namba ya kawaida kama tunazotumia sisi, hiyo ni namba ya ulaghai. Kwa naamini wananchi wakipata jumbe hizi sita, na tumeendelea kuzungumza na watoa wetu watumie njia zote za kuhakikisha matangazo ya television, ya redio, matangazo mbalimbali kwenye roadshow zao. Tumekubaliana wahakikishe swala la kuelimisha umma juu ya utapeli na ulaghai mtandaoni ni jambo la kudumu, kwa waliunganishe na mikakati yao ya mauzo na mikakati yao ya masoko, ili wakati wote waweze kumlinda mtumiaji. Hivi karibuni, kama nilivyosema, kulikuwa na malalamiko kutoka kwa baadhi ya watumiaji wa huduma za mawasiliano. Tunaendelea kuwahimiza wananchi wote utaratibu wa kuwasilisha malalamiko yao kwa watoa huduma kupitia namba 100. Ndio namba ambayo mtoa huduma atapiga kwako na ndio namba ambayo mwananchi yote ataka kutoa malalamiko yake kwa mtoa huduma wake ataitumia namba 100. Aidha, ikiwa hujapata ufumbuzi kutoka kwa mtoa huduma, wasilisha malalamiko lako kwenye dawati la huduma la TCRA ambaye yeye ndiyo regulator wa watoa huduma kupitia namba ambayo utapiga bila malipo ya 0800008272, 0800008272, ama barua pepe dawati la huduma @tcra.go.tz. Ninawapongeza TCRA na watoa huduma kwa jitihada hizi. Pia ninatoa rai kwa waandishi wa habari, wadau wa mawasiliano, wataalam na taasisi za vyombo vya habari kushirikiana katika kufikisha ujumbe huu na kuendelea kuhamasisha jamii kutumia mtandao kwa usahihi na usalama. Usalama na uimara wa mitandao unaongeza imani ya wananchi kutumia mifumo ya TEHAMA, jambo ambalo linachochea ushiriki wao kikamilifu katika uchumi wa kidijiti. Natambua mkubwa wa watoa huduma kutoka